Ratifa, unasemaje sasa?
Mimi ninachosema kama mbwai na iwe mbwai, na akiendelea na mambo yake haya ajabu ajabu kila siku ya kujifanya yeye mzee wa kutrendisha, siri zake zote nitazitoa. Nimechoka. Mimi mwenyewe nina siri zake kama zote. Asijikute yeye ndo ana siri za enzie tu, yani kwamba yeye ana siri za enzie tu, mtaa mzima yeye siri za enzie ndo anazo yeye. Hata mimi siri zake ninazo vile vile, naweza nikazitoa. Nimechoka.
Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Leo tumeamua kumtembelea dada yetu, dada Ratifa, dada ambaye kidogo anapitia katika matatizo mengi sana. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu bana, tuambie nini kinachoendelea. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Ah, sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Wazima kabisa, sijui nyie.
Sisi tuko poa. Dada Ratifa, tunaona saizi wewe sio mtu wa mtaani. Tunaona sio mtu wa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Wewe na Mama Salama tulishazoea, lazima ulipo wewe Mama Salama yupo. Shida nini dada Ratifa mpaka saizi?
Amna, unapomuona mtu kaamua kukaa peke yake peke yake, ujue lishamkuta jambo. Yani kama mimi lishanikuta, na ndio maana unanikuta mpaka saa hizi nipo peke yangu. Kutokana na huu ushoga usiokuwa na PO box. Ushanielewa nadhani mpaka hapo nikimaanisha ushoga usiokuwa na PO box unauelewa. Yaani ushoga ambao hauna kichwa wala miguu. Ndio ushoga nilokuwa nao mimi na Mama Salama. Kwa sababu Mama Salama amenificha vitu vingi sana mpaka dakika hii nakuja kuvijua, sitamani hata kumuona wala kutoka hiyo nje unaoisema wewe.
Kidogo tu dada Ratifa, unaweza ukatuambia labda vitu gani ambavyo vimesababisha wewe utoe povu kiasi hiki?
Mimi povu nalitoa tena na nitalitoa haswa. Sababu yeye mbea, mimi mbea mwenzie. Si unanielewa? Siku zote hizo nilikuwa naamua kunyamaza, sio kama labda nilikuwa napenda. Nimeamua kunyamaza kwa sababu yule ni mtu wangu, tulikuwa tumeshibana, nisichukulie vitu juu juu bila kuchunguza. Ila uwezi amini, nimekaa nimechunguza, mbaya wangu mimi ni Mama Salama. Yaani Mama Salama mimi ndo ananipelekea mpaka yote haya mimi yananikuta. Bila yeye mimi haya yote yasingenikuta.
Mama Salama kafanya nini? Kwa sababu naona kama ni fumbo hivi unatupa nini.
Mama Salama yani ni yeye wa kwanza mimi kuniongelea mambo ambayo hayafai. Kwa sababu kama yale matatizo aliyokuwa amenikuta mwanzo, ni yeye alinishauri kwamba mimi niende wapi? Kwa mtaalamu huko Morogoro. Lakini huwezi amini Mama Salama alivyonipeleka kule, kama kanipeleka kunitupa. Yeye kitendo kanifikisha pale, yule mama alivyogeuza, hajataka mawasiliano na mimi zaidi ya kurudi huku kuja kutrendisha mambo. Kama ni wewe unamchukuliaje mtu wa design hiyo? Na jinsi ninavyoelezewa kwamba mimi nilivyokuwa kule, huyu mama ndo alizidi kuongea mambo juu ya mambo. Mambo mengi mno, afu kiangalia yale mambo anayoongea Mama Salama sio hata ya uongo, ya kweli. Sababu ninavyoviletewa vingine tulikuwa kule Morogoro. Yeye mtu mwingine angevijuaje kama hajahadisia? Kahadisia mambo ni mengi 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 mno, mpaka mengine nashindwa hata kuyahadisia. Ni aibu mbele za watu kutokana na mimi na yeye jinsi gani tulivyokuwa tumeshibana.
Lakini dada Ratifa, mama yako mzazi alikukanya, alikuzuia kabisa kuandamana na huyo Mama Salama, lakini hukusikia. Vipi sasa kauli za mama yako mzazi bado zinajirudia kichwani mwako, zinagonga na kurudi, au ndo vile tena wewe ushapotezea tu?
Zinagonga zinaenda na kurudi, kwa sababu yule ni mzazi. Anakuwa analisema leo, usipolisikiliza utalisikiliza siku nyingine yoyote ile, utalikumbuka tu. Kwa hiyo mimi nakumbuka vitu vingi sana, sio mama yangu tu, hadi watu wa mtaani walikuwa wananikanya kwamba huyu shoga yako Latifa ambaye unang'ang'aniana naye unajitia kwamba ndo shoga yako kufana kuzikana, huyu sio shoga. Lakini mimi nikawa sitaki, yani jinsi ninavyoambiwa naona kama vile watu labda hawapendi sisi vile jinsi tulivyo, kwa sababu unaambiwa mkipendana wawili msije mkampa adui nafasi. Kwa hiyo sisi tukawa hatutaki kumpa adui nafasi, ila mpaka sasa hivi kama ni maadui kuwapa nafasi basi tushawapa. Kwa sababu Mama Salama kashindwa kunivumilia shoga yake kwa ajili ya matendo yangu. Mama Salama mimi ananitangaza sasa hivi. Mama Salama mimi ananivua nguo. Sina raha ya maisha mimi aina yoyote ile, nateseka kwa ajili yake. Sababu ananifanya hata ndani mimi sitoki, ni yeye.
Naona aibu kwa mambo yangu mimi ambayo nini na kwa nimeshayafanya alafu yapo mtaani. Naona aibu nikitoka mtaani mimi nakuwa kama nimevua nguo, niko mtupu kwa sababu yake.
Huyu Mama Salama katendesha habari za mama yako. Alikwambia kuwa mama yako kuna vitu alivifanya.
Masalama hajawahi kunipigia simu mimi wakati niko mkoa kuniambia hata labda Latifa mama yako vitendo anavyovifanya ni hivi na hivi na hivi, ikiwa mimi ni shoga yake kabisa kindakindaki, kwamba mimi langu lake atakuwa anipe hiyo taarifa, labda hata tumkanye mama kwamba unachokifanya sio kitu kizuri. Lakini huwezi amini Mama la Salama yeye ndo anapita barabarani akitrendisha na watu akimwambia kwamba bwana Mama Salama unafanya hivi, yule Latifa si shoga yako, pote pote atajijua mwenyewe. Yeye wakuongea kauli hizo. Na tangia nimerudi nimemuita na maongezi na wewe mpaka leo yule Mama Salama hajaja. Ina maana anayoyafanya anayajua.
Anyway, Mama Salama alikuwa ni mtu wa kujiamini sana, ni rafiki yako. Unaweza ukahisi kwamba kitu gani kinachosababisha Mama Salama anajiamini kiasi kile?
Yaani mimi kwa kweli mpaka dakika hii sielewi kwamba ni kitu gani ambacho yeye anajiamini kiasi hicho. Sijajua. Ila ndakifahamu tu kwa sababu yeye kama mbea, mimi kwa sababu nina yangu tu alonsibu mpaka dakika hii, ndio maana hata unaona siwezi kugombana naye. Lakini kusema kugombana naye mimi mwenyewe yani vile vile kama yeye anavyojiona na mdomo, na mimi mwenyewe vile vile kama yeye. Lakini mimi sasa hivi siwezi kusema naongea kwa sababu tayari mimi nina matatizo. Ila anachonifanyia sio kitu kizuri ikiwa mimi ni shoga yake. Ushoga haupo hivyo. Sisi tulishakuwa zaidi ya ndugu. Alitakiwa mimi jambo langu anistiri yeye na sio watu wengine wakae anapita mabarabarani anawatangazia, sio jambo zuri.
Dada Latifa, naweza nikasema kuwa Mama Salama hajakosea wewe tu. Mama Salama amekuwa ni mtu wa kutendisha habari zote. Ni ripota wetu, naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye anatuhabarisha sisi, na ndio maana unaona tukija kwako tunajua kuna jambo linaendelea hapa mtaani. Hauoni kuwa Mama Salama hiyo ndio tabia yake, inabidi tu uamue kumchukulia poa?
Siwezi kwa kweli kumchukulia hapo kwa sababu mimi ni shoga yake. Kama yeye kazoea kutrendisha mambo ya wengine, azoee hivyo hivyo ya mambo ya wengine, lakini sio yangu. Angetrendisha ya wengine lakini sio yangu, mimi shoga yake. Kwa hiyo kama kaamua hivyo, basi kama mbwai na iwe mbwai. Mimi na yeye tutajuana tu huko mbele ya safari.
Mara mwisho alisema yeye friji lake haligandishi, maana hajui kukaa na habari. Kwa nini usimsamehe tu tukaendelea na maisha mengine?
Yes, anajikuta yeye komplesa yake mbovu, basi mimi nitaitengeneza. Yeye kama komplesa mbovu basi mimi nitaitengeneza.
Da, I say hapa kazi ipo. Unamwambiaje sasa Mama Salama? Unamwambia nini Mama Salama?
Mimi Mama Salama cha kumwambia sina zaidi ya kumwambia kwamba yani mimi hicho cha kutaka kumwambia ninacho ndo kama hicho namwambia mimi Mama Salama sipendi, sihitaji ugomvi na yeye. Mimi aniache nigombane na watu wengine lakini sio yeye. Kama anahitaji ugomvi na mimi basi ajipange. Yaani mimi nishasema kama mbwai na iwe mbwai, mimi na yeye itajulikana kwa sababu mimi na yeye wote makodida mako stamina. Kwa hiyo itajulikana mimi na yeye mbele ya safari.
Dada Latifa, sisi tuna ushauri bana. Maana sisi kidogo ni tumeshakuwa kama familia. Kwa nini usiachane naye ukaendelea na maisha yako, ukakaa naye mbali kwa sababu tayari ushamfahamu tabia yake?
Mpaka dakika hii shamkalia mbali. Ila na yeye ujumbe naotaka kumpa na mimi anikalie mbali hivyo hivyo, asinizoee. Kama yeye kweli ni mtu wa kutendisha mambo ya watu, ya kwangu mimi sitaki. Awatendishie hao hao ambaye anawaweza, mimi aniwezi. Yaani tena asijiwekee kabisa kabisa mia ya mia kwamba mimi ananiweza, mimi aniwezi, mimi kama yeye. Umenielewa? Kwa hiyo aangalie na sura za kuzitrendisha. Sitaki kutrendisha kabisa mambo yangu. Afanye mambo yake ambayo yanamuhusu ya kimsingi, mimi anikaushie.
Dada Latifa, toka umekaa mwenyewe humu ndani, umekaa mwenyewe hapa nyumbani kwako, hauoni kama kuna kitu, kuna faida fulani hivi kidogo Mama Salama anapokuwa mbali na wewe, hujaona kama kuna habari anatamani kuzijua na ameshazikosa?
Atajijua mwenyewe kama kuna habari anataka kuzijua, si mpekenyuaji wa mambo ya watu, akapekenyue huko azijue hizo habari. Mimi sitaki hata kujua kama yeye anakwazika sehemu gani au anakwazika sehemu ipi. Atajijua mwenyewe na maisha yake. Mimi wala hata hayanihusu.
Basi kwa nini usikae naye mbali zaidi? Sasa hii ulioanza hii ni mwanzo, kaa naye mbali zaidi.
Ndo kama hivi unavyoona nishakaa naye mpaka dakika hii.
Bati naweza nikasema usimfuate kwenda kulipiza kisasi, acha naye.
Ndo yani ndo hivi kama hivi unavyoniona. Yaani ndo kama hivi unavyoniona nafanya mambo yangu, kila mtu ashike 50 zake.
Basi ile kauli yako kama mbwai na iwe mbwai, wewe ifute, endelea na maisha yako.
Hii yani hii ndio isha trend. Yani hilo neno langu jipya kama mbwai na iwe mbwai. Mimi na yeye paringi mtu mbili.
Okay, unawashauri nini hao watazamaji sasa kwa hili sakata lako wewe na Mama Salama ambaye alikuwa ni rafiki yako kipenzi Shosti?
Mimi nawashauri watazamaji kwamba labda sasa hivi marafiki hamna. Hilo kwanza tujifunze. Marafiki sasa hivi hamna. Umenielewa vizuri? Marafiki kama hamna, basi tujaribu mambo yetu ya ndani au mambo yetu ambayo ni siri za ndani, tujaribu kuwa tunazibalance wenyewe. Hiyo inaitwa balance shobo. Sio kila kitu unaenda unamwambia mtu, oh sijui nimefanywa hivi, sijui nimefanywa hivi, sijui nimefanywa hivi. Sio kila kitu cha kufanya nini? Cha kusema. Mengine tunyamaze nayo.
Za ndani ziwe za ndani. So kila kitu mwambie mtu.
Kwa kweli.
Lakini mambo mengine atakuwa uambie mtu kwa sababu unaweza kukaa naye akakuumiza zaidi.
Bora ufe nayo peke yako mwenyewe ujue limekuua kuliko kuhangaika na watu wasiokuwa na maana.
Bana, dada Latifa anasema kufa nayo kuliko kuambia watu wasiokuwa na maana. Endelea kufuatilia chaneli yetu, tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.